Nyinyi wote mlimchagua? Hebu nione wangapi walichagua daktari. Hebu fanya hivyo, usiangushe mkono, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Haya, daktari wetu aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mbona huyu mama nina kama anakasirika? Hebu nione, aendelee asiendelee? Asante sana Daktari Wilberforce, I am very very proud of you. Wewe umenifunza kukaa bunge, wewe umenifunza kudebate katika bunge la taifa. Kule bunge kama wanafunyula hamujui, kuna watu watatu ambao huwa wanafunga bunge, watatu. Wale wengine wote wakitoka, kuna watatu. Mmoja ni Profesa Oundo, wa pili ni Millie Odhiambo, wa tatu ni Gathoni WaMuchomba. Mama Githunguri apigiwe makofi. Haya basi, pokea salamu kutoka Githunguri, Kiambu County. Chukua salamu, chukua salamu. Hebu nione vijana wa Funyula ambao wangetaka kuwa mashemeji wangu. Hebu nione. Ende, ni wengi sana. Asante, asante. Super Senator wetu na timu yetu ya Kenya Moja, timu ambayo ni power, team power, tukiongozwa na Super Senator Edwin Sifuna, kijana moto moto power power, kijana Babu Owino. Kama huna roho mbaya sema eh. Kijana poa poa Caleb Amisi, kijana poa poa Barongo, kijana poa poa Clive Gesairo na mama super power Gathoni WaMuchomba. Asante. Mimi nimechaguliwa kule Githunguri na mimi ni mwanabunge, ingawa nilifukuzwa katika bunge la taifa kwa siku 20 kwa sababu spika wa bunge aliona ni vizuri anipatie break kwa sababu nilikataa kusikiza uongo ya minister wa interior anaitwa Murkomen. Nilimuuliza swali nikamuuliza, wewe Murkomen, na wewe najua unapenda wamama. Ni mwanaume mgani hapendi wamama? Ni yule tu ako na hitilafu, si ndio? Wamama hai, tupendwe tusipendwe, tupendwe tusipendwe, vijana power, vijana power. Nikamuuliza, wewe Murkomen, kwa sababu wewe ni mwanaume na niko na ushahidi umeoa na umeoa kutoka kwetu kule Central Kenya, nani aliua wamama 42 na akaweka katika dump site ya kule Embakasi Nairobi? Akakuja bunge amevalia tai, amevalia tumiwani, ameweka hapa kwa mfuko, ameletwa na askari ya escort wengi, akasimama pale bunge akaanza kusema. Nikasema kwenda huko, kama huwezi tuambia nani aliua wamama, mimi sitapoteza wakati hapo nikusikize. Nikachukua bagi yangu nikatoka. Nikasema when Murkomen will have a clear answer, who murdered women, who dumped their bodies in the Kware dump site in Nairobi, who did the murder? Nani alifunga hiyo mili kwa magunia akaweka katika dump site? Kama huna answer, usikuje kupoteza wakati bunge. Watu wa Funyula, nataka muniambie, nilikosa, niendelee nisiendelee? Niambieni ndio wasikie, niendelee nisiendelee? Niulize nisiulize? Sasa mimi nimetoka Githunguri na ni mbali sana, na kwa sababu napenda huyu Daktari Oundo sana, nampatia heshima sana katika bunge. Huyu hana makelele kule bunge, ni mosmos mosmos mosmos, na spika hawezi maliza mjadala kama hajauliza Profesa Oundo, are you okay professor? Nyinyi watu wa Funyula, you did Kenya proud by electing this wonderful man. Tumpigie makofi jameni. Hii timu ya Kenya Moja hii, msiogope akina Sifuna.
Akina babu msiogope na msiambiwe ati hii ni rebel ya ODM. Mimi si wa ODM, mimi ni wa UDA na nimeungana na hawa wa ODM na wengine wa chama zingine ili tuokoe Kenya. We must salvage this country from the looters. Merciless looters who are looting money, even for women who are supposed to be going for labor. Hallelujah. Watu wa Funyula tuko pamoja. Sasa kutoka Githunguri, salamu zetu kule Githunguri na Kiambu na Murang'a na Nyeri, huwa tunasalimiana nikisema harambee, mnasema one time. Ati mnasemaje? Haya, jitayarisha harambee. Sijasikia Funyula, mnasemaje? Harambee. Lazima iwe one time kwa sababu wamama ambao wanaenda kujifungua kwa mahospitali. Huyu Duale, Aden Duale, anaitwa Aden Bare Duale. Ameanza kutupeleka kwa Duala